Je, maisha yako yana tatizo la stress? Je, unapotembea, unapokaa, unapolala, unasumbuliwa na stress? Je, stress imekuwa tatizo kubwa katika maisha yako na unaona athari kwenye maisha yako na hujui kwa nini unasumbuliwa na stress? Niko hapa kukupa baadhi ya majibu ya maswali yako. Hizi ndizo sababu nne kwa nini stress inakutesa maishani mwako. Nataka nikupe sababu nne kwa nini stress inakutesa kwenye maisha yako. Kwa sababu nimekutana na watu wengi ambao wanajijua wana stress, lakini hawajui kwa nini wana stress. Naomba nikupe sababu ambazo zinaonyesha au zitakusaidia kujua kwa nini stress inakutesa kwenye maisha yako. Sababu ya kwanza, unakosa nidhamu kwenye kila unachokifanya. Unakosa nidhamu kwenye kila unachokifanya. You lack discipline. Watu wanaokosa nidhamu kwenye vitu wanavyovifanya wanashindwa kustick kwenye kile kitu. Kwa hiyo wanahangaika hangaika na mambo tofauti yasiyoleta matokeo katika maisha yao. Kwa kule kugundua kwamba anaongeza nguvu na kuwekeza zaidi, lakini anakosa matokeo, anapata stress ya hali ya juu. Lakini bila kujua kwamba angeweka nidhamu kwenye kitu anachokifanya, angeweka nidhamu kwenye kusave, angeweka nidhamu kwenye muda, angeweka nidhamu kwenye utendaji, mafanikio yangeonekana na stress zake zingepungua. Angepunguza kutumia nguvu nyingi kwa matokeo kidogo kwa sababu ya nidhamu. Jaribu kuwa na nidhamu kwenye maisha yako, itakusaidia kupunguza level ya stress, kwa sababu una stress nyingi kwa sababu you don't have discipline kwenye vitu unavyovifanya. Tafuta video nimewahi kufundisha hapa, inazungumza kuhusu namna ya kuwa na nidhamu kwenye kila unachokifanya, namna ya kuwa na nidhamu, discipline kwenye kila unachokifanya. Sababu ya pili kwa nini maisha yako yamegubikwa na stress ya hali ya juu ni kwa sababu huna commitment. Huna commitment. Mtu asiye na commitment maana yake hawezi kuweka akili yake yote, hawezi kuweka nguvu yake yote, hawezi kuweka nishati yake, energy yake yote kwenye kitu anachokifanya. Anagusa, anaacha, anagusa kingine, anaacha, anaenda huku, anaacha, anaingiza nguvu kidogo hapa, anatoka. Kwa nini? Hana commitment. Hawezi kujitoa kwa dhati. Commitment maana yake ni kujitoa kwa dhati. Hawezi kujitoa kwa dhati kwenye kitu alichoamua kukifanya, akakifanya kikaisha, akaenda kwenye kitu kingine. Anajitoa kidogo hapa, anajitoa kidogo hapa, anajitoa kidogo hapa, anajitoa kidogo. Hana commitment. Unapokosa commitment, kuna uwezekano mkubwa sana ukawa na stress kubwa sana kwenye maisha yako. Sababu ya tatu, unashindwa kujitoa. Kujitoa hapa sio tena commitment, ni kujitoa kwa sacrifice. Sacrifice maana yake nini? Unapojitoa kwa moyo, unapoamua kujitoa sadaka kwenye kitu unachokifanya. Sacrifice maana yake unapojiachilia mazima kwenye kitu unachokifanya. Yaani kama umeamua kusaidia, unasaidia kwa kujitoa mzima mzima. Kama umeamua kuwa msaada kwa mtu fulani, unaamua kuwa msaada mpaka yule mtu asaidike. Huko ndio kusacrifice. Yaani unajikana, unakana utu wako, unakana muda wako, unakana, unajitoa kabisa, dhabihu, sadaka kwa yule mtu. Unapojitoa namna ile, faida mojawapo inakupa kujiona wa shukrani kwamba Mungu amekupa fursa ya kujitoa na kumsaidia mtu mwingine. Ile automatically inaleta gratification, raha ndani yako na kujisikia umegusa maisha ya mtu, inakupunguzia level ya stress. Kwa mara nyingi unapojitoa sadaka au mara nyingi unapotoa sadaka, unapoachilia vitu vya kugusa watu wengine kwa sababu ya Mungu, stress level yako inapungua, level yako ya msongo wa mawazo inapungua. Na sababu ya nne ya kuwa na stress nyingi kwenye maisha yako, uelewa wako unapokuwa mdogo. Naomba nikwambie, ukitaka upunguze level ya msongo wa mawazo kwenye maisha yako, ongeza kiwango chako cha uelewa. Ongeza uelewa kwenye kitu unachokifanya, ongeza uelewa kwenye biashara unayofanya, ongeza uelewa kwenye kazi unayofanya, ongeza uelewa na ujuzi kwenye baadhi ya vitu unavyofanya, kwa sababu kwa kukosa uelewa Unakosa ujuzi, ujuzi wako unakuwa mdogo, na ujuzi ukiwa mdogo lazima uwe na stress, ndugu yangu, kwa sababu unajiuliza, sije nikafukuzwa kazi, nisije nikapunguzwa, kwa sababu naonekana sijui, mbona nauliza uliza sana watu. Uelewa unapokuwa mdogo, stress level inaongezeka. Kwa kuweza kujikomboa, ongeza ujuzi, ongeza uelewa, soma zaidi, tafuta maarifa zaidi, itakusaidia kuwa na uelewa mkubwa na stress level yako ikaongezeka. Hizi ni sababu tu katika sababu nyingi zinazofanya maisha yako yanakuwa na stress nyingi. Naomba nikwambie, tafuta video niliyofundisha kuhusu athari za kuwa na msongo wa mawazo kwenye maisha, uone jinsi ambavyo afya yako iko hatarini unapokuwa na athari. Lakini vilevile unaweza kununua kitabu changu nilichozungumza kuhusu stress au msongo wa mawazo na athari zake na ufahamu msongo wa mawazo na jinsi ya kuumudu. Vitabu hivyo vinapatikana katika namba zilizoko hapa chini, katika 0769 112 116. Vitabu vyangu nimeandika kuhusu stress pamoja na vitabu vingine unaweza kupata katika maisha. Mimi ninaitwa Dr. Chris Mauki. Stress zitakusumbua sana usipozifahamu na usipojilinda nazo. Naitwa Dr. Chris Mauki.